Kuongea kuhusu ambao mambo Paulo aliongea kidogo. Paulo ni mtumishi wa Bwana. Vile vile venye tuko na watumishi wa Bwana. Lakini yeye, nashukuru Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa maana alijitetea akasema hili neno naye alilipokea. Praise Jesus. Na kwa hivyo nikiongea nitaongea kuhusu lile neno ambao Paulo alifanya nini? Alipokea. Bwana Yesu apewe sifa. Ili liwe maagizo na maagizo kwetu. Anasema katika the book of First Corinthians chapter 15. Praise Jesus. Tusome tu kwa dakika moja. Corinthians, ni Paulo ananena. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema, for I deliver to you first of all that which I also received. Praise Jesus.
Amen.
Alipokea. Na katika kupokea kwake alipokeshwa na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akashuhudia katika kitabu cha Acts. Acts chapter 9 and verses 11, verses 15. But the Lord said to him, that he was speaking to Ananias. Akiongea kuhusu Paul akasema wakati alikuwa converted, go, for he is a chosen vessel of mine to bear my name before Gentiles, kings, and the children of Israel. For I will show him how many things he must suffer for my name's sake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajua story yote ya Paul. Praise Jesus. Kwa hivyo alipokea hili neno, na hili neno ndilo linatujenga kila siku na kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninashukuru pia Yesu kwa maana Mungu alimshuhudia. Tulisoma hilo last time katika Matthew chapter 17 verses 5. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akasema, this is my beloved son in whom I am well pleased.
Yes.
Akasema hear him. Na Yesu pia akasema haya maneno yoyote atakayesikia na mlinganisha na mtu ambaye alijenga nyumba katika mwamba au kwenye mwamba.
Mm.
Praise Jesus.
Amen.
Ambao wakati kutakuwa na every storm of life, hiyo nyumba itafanya nini?
Mm-hmm. Simama.
Sikia hili neno. Praise Jesus. Sikia hili neno. Hili neno liweze kutujenga, tukaweze kusimama katika hili neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Ili tuweze kumove to the other level of life. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Hallelujah.
Yesu akaongea, Paulo akanena katika kitabu cha Wakorintho, in the book of Colossians, mahala ambapo tumesomewa,
3, 6.
chapter 2 verses 6 to 7. Biblia inasema hivi, walk you in as you therefore have received Christ Jesus the Lord, so walk in him as you have received Christ Jesus, walk in him.
Christ.
Acha nisome na Kiswahili, napenda hii Kiswahili. Bwana Yesu apewe sifa. Gari siku moja nikiwa shule nikaambiwa nilikuwa nimesikuwafanya vizuri. Instead ya kusema ni kabia enda usome. Usome kwa nini? Nikasema kwa nguvu. Nikaambiwa piga magoti tena. Hauwezi ukasema usome kwa nguvu. Unasema usome kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Kiswahili sanifu. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye.
Amen. Yes, walk ye in him.
Sisi tumepokea Christ Jesus. And to receive ni njia moja, ni katika hali ya wokovu. Wakati ulipookoka, ulimpokea huyu Yesu na tukakiri ya kwamba yeye ni Bwana katika maisha yetu.
Mm-hmm.
That was the first step. There are other steps. Na hivyo ndivyo Paulo anasema ya kwamba walk, enendeni hivyo hivyo, that is continuous.
Yes. Indeed. Yes.
Walk continually. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo kutembea ni kumaanisha kila wakati
Mm.
you are walking in the things of Christ.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Paul kuna mambo mengi aliongea tutembee ndani yake na tutaangalia siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. You live all times katika ule wema na neema ya Kristo Yesu. Nimeangalia maisha ambayo tunaishi kila siku.
Nikwambie dunia iko na mambo mingi. Hata sisi kuna mambo inatupata. Bwana Yesu apewe sifa. Na hatukuuliza.
Mm.
Mafuta saa hizi leo ilibidi watu waambiwe tuweke mahali tulipita tukaambiwa sisi hatuna mafuta, ni pampu moja tu imebaki na mafuta. Asileti uoga. Wakasema mafuta imefungua huko. Sisi hatukupeleka vita huko.
Mm.
But it is affecting us. Bwana Yesu apewe sifa. Na usikimbie kuweka kwa sababu nimesema, but ukweli ni ya kwamba kuna uwezekano itaongezwa.
Yes.
Praise Jesus. Kumaanisha ile sukari kama ilikuwa inakufikia na 150 inaweza ongezwa ikufikia na 160 au 170 kilo moja. Ni kuacha utaacha kukunywa sukari au ni kuamini utaamini? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wenye wanafanya biashara wakitumia magari, tutabeba na mgongo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kumaanisha mambo itakupata yenye hujajitayarisha. But the Bible says walk no matter what.
Walk.
Mambo iko namna gani? Walk. And how shall you walk in Christ? Biblia inasema ya kwamba we must be rooted.
Yes.
Tupate mizizi.
Mm.
Be ye rooted.
Mm.
Yani, I was listening to another story. I can't remember well, but kuna mahali nisikia, kuna there are scientists, we are being given that, I don't know. Walitengeneza miti. Wakasema wanataka kutengeneza mahali ambapo hakuna anything yenye inaweza sumbua hii miti. Hakutakuwa na upepo. We are going to control the air. We are going to do everything tuhakikisha kwamba hii miti itapata the right environment. Lakini hiyo miti ilikuwa ina grow, ikifika mahali fulani inaanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe upepo ukikuja unafanya miti ipate nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Eh.
Upepo ikikuja hivi inafanya hiyo mti jaribu kujitafuta mahali pa kujishikilia.
Shikilia. Mm.
Ukikosa kuipatia the right thing, the right environment, au ukipatia the right environment without the storms, kwa sababu storms must come. Lakini if you are not rooted strongly, utaenda chini.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba hapo Wakolosai 2 hapo 7 inasema hivi,
Rooted.
enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Be also built in him.
Build up in him and established.
Praise Jesus. And being established in faith. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumejengeka kweli kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Or every doctrine ikikuja inatubeba tu, tunajipata tuko upande ule mwingine. Praise Jesus. How much do you know or how much have you gone into the depth ya hii neno la Mungu? Kwa maana hata tukijaribu kutafuta Mungu mahali pengine hatutampata. Praise Jesus. Hatutampata. Praise Jesus. Hautampata. Kuomba ni vizuri zaidi, lakini kama hujajua hili neno, ndio nimekuambia tunahubiriwa. That is why we are given time of the word katika hii kanisa, so that you go and meditate on that word, that you may pray according to the word of God. Do you know deliverance is not prayed for? It is much preached of. Ni Yesu alisema, the book of Matthew, even the book of Isaiah, it says 60. I think 60 or 61. Bwana Yesu apewe sifa. Deliverance. Kwa maana ni watu wangapi wanafanya deliverance nda kesho Sunday bado ako deliverance. Akitoka hapa asikie Apostle Maina amekuja kwa uwanja, anaenda deliverance.
Anaenda deliver.
Praise Jesus. Why? They are not rooted.
Mm.
Hawana nguvu na uwezo wa neno, hawatembei.
Mm.
Hapo ndipo Yesu na Biblia inasema ya kwamba vile vile
Yes.
mlivyompokea Yesu, enendeni.
Yes.
Walk.
Amen.
To walk is to be rooted. Kwa yale maneno ambayo Mungu alisema ya kwamba whatever he tells you, hear him.
Mm. Yes.
Praise Jesus.
Obedience.
Katika hali yetu, katika hali ya Ukristo yetu, hali ya Ukristo, tunatembea katika hali ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Are you rooted? Are you established in the faith that you cannot be moved? You can pick something. You can pick something from somebody, but you cannot be moved. Kenye hakiko katika hili neno, wachana nayo. Praise Jesus.
Amen.
Ili uweze kuwa established and be made whole.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, na wakati alipozidi kuongea, Paulo akaendelea akaongea. Leo nataka tutembee. I want us to walk. Leo ni siku ya kutembea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama tumepokea Yesu, basi kuna mambo ambayo tunafaa tutembee ndani yake.
Yes.
Number one, kama mwili wa Kristo, we are supposed to walk in unity.
Yes.
Praise Jesus.
Amen.
Ephesians chapter 4, verses 1. Biblia inasema hivi, I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you to walk worthy of the calling with which you are called,
Yes. Yes.
with all lowliness and gentleness, with long suffering, bearing with one another in love, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace.
Yes. Amen.
Inasema hivi, there is one body, one Spirit, just as we are called in one hope of your calling, one Lord, one faith, one baptism, the God and the Father of all, who is above all and through all and in you all.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika hii huduma hatuwezi tukatembea njia moja kama hatuko in unity. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And this unity is the unity of the Holy Spirit.
Ghost. Hallelujah.
Na Paulo anasema hivi, ukisoma kidogo hapo chini 7, but each one of us grace was given according to the measure.
Measure.
Kumaanisha kila mtu amepatiwa kipawa
According to the measure of the gift.
according to the measure of the gift of Christ's gift.
Yes.
We have been given. Kila mtu.
Ukapewa.
Hauwezi ukawa Peter Kori. Praise Jesus.
Hauwezi.
Lakini huu Peter Kori anafaa ashikane na bishop katika mwili wa Kristo.
Amen.
We walk in unity.
Yes.
Praise Jesus.
Amen.
Nafaa nishikane na Pastor Chemitei. We walk in unity.
Yes.
Ili tuwe kitu kimoja. We preach one Christ.
Yes.
We live under him. I may be given the gift ya kuhubiri. Mwingine amepatiwa ya evangelism.
Yes.
Mwingine amepatiwa the mercy ministry. Praise Jesus.
Yes.
Ushering is a ministry.
Amen.
Giving is a ministry.
Yes.
And we combine all those in unity to make the body of Christ.
Unity. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Do we walk in unity? Praise Jesus. Wakati unastahili kuwa bao, Au chuma ikiangalia bao inasema mimi niko na nguvu. Kuna mahali ambapo chuma haiwezi ikafanya kazi ya bao.
Kabisa.
Na ni kweli fundi au nadanganya? Au kakoto, hata kama simiti imekuwa namna gani, bila kakoto inaweza kosa kushikana.
Kabisa.
Haiwezi kawa nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. We are different in the ministry, in the calling. We have been given different gifts according to the measure of the gift of Christ Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika ile hali, nijue mimi nimepatiwa hii kipawa. Where should it be used? Mimi naweza kuwa nimeitwa katika outreach, lakini kazi yangu ni kubeba watu tu. Na ninafurahi. Hiyo tu.
Amen.
Praise Jesus. Mwingine ameitwa mahali pale. Kazi yake ni waimbaji, wakimaliza anawaletea maji. Wewe unaona wakipatiwa maji? It's calling. Na bila hiyo hatuwezi tukamanage. We won't succeed. Bwana Yesu apewe sifa. It's calling. Na kuna mwingine ukipatia mtu microphone hivi hawezi akahubiri katika crusade. Hana hiyo mwito. Hana kabisa. Hata tukijaribu tufanye namna gani hana. Praise Jesus. Wengine ukituambia tuibe hatuwezi. If you tell us to do the ushering, we cannot do. But we have given something different. Sasa umejiuliza, nataka ujiulize wewe ni gift gani ambayo uko nayo?
Na unaitumia namna gani katika nyumba ya Bwana? Praise Jesus. Unaitumiaje? Tutakuja kujenga mjengo hapa. Hata hii mjengo imejengwa hapa. Hii mabati haingejishikilia bila msumari.
Mm.
Praise Jesus.
Amen.
Na huyo msumari ungepigiliwa bila kuwekwa kakitu kadogo kanaitwa roofing rubbers or roofing washers.
Wash.
Tungekuwa tuna maji inaingia. Hata haukaoni, Bwana Yesu apewe sifa. Haukaoni, lakini ni kanini? Ni kamaana. Let us walk in unity.
Yes.
Tuelewe mwito wetu katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Understand who you are. Then use that
Mm.
to cement the unity.
Yes.
Ila tukitembea pale nje kuhubiri,
Mm.
tuko kitu kimoja.
Mm.
Tunatembea kwa nia moja.
Amen.
We are winning souls.
Yes.
Mimi ukiona mahali pangu ninatosha kupatiana the tract. Leta zote. Wacha, if that is the calling, Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Wacha nipatiane, wacha niite watu na hizo.
Mm.
Do ile kitu ambayo una feel ya kwamba this is the right thing to do in the kuja ukipata kuna ministry ya wahubiri na una feel ya kwamba unaweza hubiri, kuja ukae nao, watakuelekeza.
Mm.
Si vibaya kuelekezwa.
Mm.
Si vibaya.
Amen.
Kama ni mwimbaji and you feel like unataka kujoin them, just come, learn from them. It's good to learn. It's very good also to learn.
Mm.
You might have a calling.
Yes.
Kuna mtu alikuwa na calling in the book of Acts, chapter 18 and verses 24, anaitwa Paul.
Apollo.
The Bible says the man was so much eloquent.
Yes.
Yeah? And he was fervent in the spirit. Alikuwa mtu wa kujitoa. And he alikuwa anajua Injili. He spoke boldly, lakini aliongea injili moja tu, the baptism of the John. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba Priscilla na another yes, wakamuona, wakamuita. The Bible says, and they expounded to him the more perfect way of God.
Yes.
There is a perfect way.
Amen.
Kwa kwaya there is a perfect.
Way.
Kwa kuhubiri pia kuna the perfect what?
Hey.
In ushering, that is why wako hapo mbele yako, wakuja wakufunze.
Mm.
Hiyo kipawa tunakihitaji.
Mm.
Lakini kikuje kiingiane na sisi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kikuje kiingiane katika hii huduma.
Yes.
Katika ujenzi iingiane. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Nitembea nyumba ya ndugu yetu na nikapata milango hivi yenye imechomwa hapo. Hiyo milango imechomwa. Nikauliza, akaniambia ni ndugu moja katika hii kanisa alichoma hiyo milango.
Mm.
Na venye imewekwa mawe ni ndugu moja katika hii. Na nikauliza na hii gypsum, akaniambia pia. Lakini ukiangalia nyumba it is complete.
Yes.
Kila mtu alihitajika mahali pake. The same thing.
Mm. Mm.
The same thing.
Amen.
Leta kipawa yako tukitumie in unity. Bwana Yesu apewe sifa. Tukimaliza kutoka kutembea na unity, Biblia inasema hivi. Hiyo Ephesians chapter 5 verse 1. Therefore be imitators of God as dear children and walk, enendeni. Mimi jina yangu leo ni enendeni. Enendeni katika upendo. Praise Jesus.
Amen.
Walk in love as Christ also has loved us and given himself, loved us and given himself for us, an offering and sacrifice to God for a sweet smelling aroma. Bwana Yesu apewe sifa. Vile vile tunahimizwa kutembea katika nini?
Upendo.
Katika upendo. Praise Jesus. We walk in unity. Kama umepokea Kristo, kuna mambo lazima utembee nayo. Kama umejengeka,
Mm.
lazima utembee katika, we walk in unity. Bwana Yesu apewe sifa. By realizing who we are and then how we can fit in. Bwana Yesu apewe sifa. Ingine ni tutembee katika upendo. Hebu uliza jirani, ukiniangalia nakaa upendo, muulize tu kwa niaba yangu. Praise Jesus. Katika ile matarajio yako. Unajua kuna wadugu wengine hawakai upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Na hawana upendo ndani yao pia. Kuna watu kama hao. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka kujua maovu yako, uyazikie mahali pengine. Bwana Yesu apewe sifa. To walk in love, you must. It is through sacrifice.
Ndani yetu ilikuwa ya kuonekana mzuri. Hakuna. Hakuna.
Mm.
Na tulikuwa tumekatiwa kauli kwa sababu wakati sheria zilipatianwa ili tuweze kuzifanya. Na kuna sheria zingine niliziona kwa Biblia. Na some of us, si tumetoka, mimi my mom is Mukorino, nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Lakini dini yao wanavaanga nguo za white. Ni kwa sababu walisoma mahali pamoja, imeandikwa ya kwamba kama mtu anavaa linen avae kutoka kwa kichwa mpaka kwa mguu bila kubadilisha. Ziko sheria kama hizo katika Biblia. They took it na wakatembea nazo. Imagine kama sasa. Na unajua kama ulikuwa unapikia sufuria moja haungechanganya. Ya nyama ilikuwa ya nyama na ya ugali ni ya ugali. Na unajua haungekunywa maziwa na ukule nyama at the same time.
Mm.
Ziko.
Mm. Iko.
Ziko. Sasa ni wangapi saa hizi mpaka hapo hawajatimiza? Mahali tuko, Bwana Yesu apewe sifa.
Tumevunja yote.
Praise Jesus. Lakini that bond iweze kung'oka na iweze kutoka kabisa, ilibidi Kristo ajitolee akufe kwa msalaba.
Yes. Mm.
Huo ndio upendo ambao Mungu anataka tutembee nao.
Amen.
It is sacrificial love.
Love.
Ile ya kufunika. Kuna zingine siwezi. Kuna zingine unaweza kuja nikwambie dada, hizo enda uongee na Mungu. Na Mungu atakusamehe na itakusaidia kuomba. Lakini nikwambia usiende kunitangaza. Kama umesema utaomba usidanganye, omba pamoja na mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana tumepokea wokovu sisi wote
Mm.
from one source, that is Christ Jesus.
Yes.
Praise Jesus. So let us walk in the love that was demonstrated by God on the cross. It is sacrificial love. Bwana Yesu apewe sifa. Inaitwa agape love.
Amen.
Praise Jesus. Ingine, in the same chapter, verse 8. Nimesema tutembee katika unity, tutembee katika upendo. Na ingine nasema hivi, for you were once darkness, but now you are in light, you are light in the Lord. Biblia inasema hivi, walk enendeni as children of light, for the fruit of the Spirit is in all goodness, righteousness and truth, finding out that what is acceptable to the Lord. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu nataka ujiulize hii swali. Biblia inasema ya kwamba hivi, tulikuwa katika giza. I want you to, in your imagination, wewe fikiria venye giza inakuanga. Ulikuwa hiyo giza. Ni Biblia inaongea kuhusu wewe. Praise Jesus. Si mimi nimeandika, si ni Biblia inasema hivyo.
Mm.
Tulikuwa katika hiyo giza.
Yes.
Na unajua pia vile vile kuna ndugu mpaka saa hizi wako giza tu. Mtu akitembea katika maisha yako, instead ya kuleta mwangaza analeta nini? Analeta giza. Praise Jesus. Tunafaa tutembee katika mwangaza.
Amen.
Mwangaza ikimulika huwa inatoa any darkness.
Yes, it displays.
It displays. Na wewe unatembea hivyo hata katika ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili uweze kusomeka.
Yes. Amen. Glory.
Kuna watu wamekataa kuokoka kwa sababu wengi wetu tukiwaambia waokoke, wakituangalia wanaona sisi bado ni giza.
Mm-hmm. Mm.
Kuna maneno unaweza ongea kwa mtu, utoe maneno ya giza. Praise Jesus. Pia unaweza kuwa mume na kwako wewe ni giza. Praise Jesus. Nataka uangalie maisha yako. Au mke, yale mambo unafanya inajenga boma yako. Praise Jesus. Ile kunena unanena inajenga. Katika ile huduma ambao uko, unajenga au unabomoa? Umekuwa light? Are you walking in light or you are still in darkness? Praise Jesus.
Ni vizuri tujielewe. Paul anasema ya kwamba tutembee katika nini? Katika mwangaza. Even the promise that you, unajua kuna promise unaweza ambia mtu au fanyia mtu kitu akikuangalia, even he cannot refer you to any other person. Praise Jesus. Kuongea, kutenda kwako. Are you a light or are you a darkness? Biblia inatuhimiza hivi tutembee katika nini? But now you are light, you are a light, you are light in the Lord. Walk as children of light.
Light.
For the fruit of the Spirit is in all goodness, righteousness, and truth.
And
Walk in righteousness and in all truth. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliona mahali pengine ya kwamba Daudi he was shown kindness because he walked in truth. He walked in righteousness and he was upright in the heart. He was a truthful person.
yes.
Balikuwa mambo matatu. In the book of, I think the book of Kings. Bwana Yesu apewe sifa. So nasi tutembee katika ukweli and in the righteousness of God and in the uprightness of our heart. Bwana Yesu apewe sifa. Katika haya maisha ambayo tunatembea. We are supposed to win the world for Christ. Unajua kanisa inafaa kuwa iko na utukufu mwingine. Mimi ni vizuri kusoma vitabu zingine, tunasomaga The Generals, nasoma about Smith Wigglesworth, Charles Finney, tunasoma, tunasikia yale mambo ambayo yalitenda. And when they were talking about revival, do we touch life in the world? Hiyo ndio swali. Hawa watu hata kutembea kwao ilikuwa inaguza dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Waliamua tutakuwa mwangaza. The apostles, they became light to the world until wakafika mahali wakaitwa na hawa ni kama they look like Christ. They were called Christians. They were given a name
In Antioch.
in Antioch. Bwana Yesu apewe sifa. Why?
So they look like
Because they look, walitembea mienendo yao, kunena kwao, kufanya mambo kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Walifanya mambo katika hali ya kuwa na uungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasi tukitembea hivyo, if you make a promise, if we are selling product like us, we desire to sell genuine products. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
We want to reach the people with, mtu akikuja asikose, asipate mawaa. Hata akijaribu kukupaka, Bwana Yesu haiwezi ikajishikilia. Hata akijaribu kunena kukuhusu, haiko, wewe ni mwangaza tayari.
Yes. Amen.
Hata mtu anakuongea, akiongea kuhusu Merivi au niongea kuhusu bishop, unaniangalia mara mbili, unasema kuhusu ule bishop the same. Unamwambia ukweli, hata venye umeongea naona kuna shida wewe. Wewe ndio uko na kasoro mingi. Praise Jesus. Unaweza muuliza, nimuulize saa hizi tuko na wewe hapa, uone venye atakujibu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise Jesus. We walk in unity. We walk in love. Na tutembea katika mwangaza. Praise Jesus. Kwa huyo customer wako ulimtumia picha au ukapost picha mingi na ukamwambia kama hii, kama hii niko nayo. Akakwambia nitumie, ukamtumia kitu kingine tofauti. Wewe ni mwangaza. Bwana Yesu apewe sifa. Hautakuwa giza kwake. Praise Jesus. You promised a brother, nitakufanyia hii. Wewe nilipe tu, nitafanya kitu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Ulifanya au ulimpatia story. Wewe ni mwangaza au ni giza? Jiulize. Bwana Yesu apewe sifa. Ingine inasema hivi. The same chapter 5 and verses 15. See then that you walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeeming the times, because the days are evil. Bwana Yesu apewe sifa. Let us walk in wisdom. Let us walk in wisdom. Unajua alikuwa anaongelesha watu wenye walikuwa wanaitwa Kanisa la Waefeso. Praise Jesus. Akawaambia msitembee kama, acha nisome mseme ni mimi nimeongea hiyo. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. I want us to tuangalie maisha yetu tu. Mimi ni maisha yetu tunaangalia tu. Umeshaifikiria kitu ulifanya hivi ukiwa peke yako ukaibika? Zuri tu tuulizane maswali, au ni mimi tu nakuaga na hiyo maneno? Bwana Yesu apewe sifa. Praise Jesus. Unafikiria there was a better way I would have done it. I wouldn't have approached this thing kwa hii barabara. Biblia inatuita tutembee katika hekima. Ukitembea katika hekima hautakwaza mtu yoyote. Praise Jesus. Na watu watatafuta kuja kutafuta maarifa kutoka kwako. That's a calling. Bwana Yesu apewe sifa. Let us walk in wisdom. Tutembee katika hekima. Bwana Yesu apewe sifa. And how do we do this? Ni kukubali wingi wa Mungu uwe ndani yetu. Our God is wisdom. Na mimi nasema kwamba mwenye hana hekima naombe kutoka wapi? Kutoka juu. Si ni kweli? We ask for wisdom. Let us embrace haya maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Ili tuweze kushinda ulimwengu. Tuweze kushinda ulimwengu. Because we are called to subdue the world. You won't subdue kama tutatembea kama hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu alikataa kutoa hapa kwa sababu kuna mtu anasema kama Mungu hangetaka ukae kwa hii dunia, ungekuwa unaokoka hivyo na unakufa. Unaenda mbinguni direct. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu ni safari. Praise Jesus. Na ndio tunaweza kutembea katika haya maneno. Kwa sababu ukiokoka na ukufe hauna dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu alisema sitawatoa katika ule, lakini nawaombea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama unaombewa, let us show our unity in Christ Jesus. Let us walk in love. Let us walk in light. Na tutembee katika hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Nikimalizia, praise Jesus.
Amen.
Na nataka ujiulize haya maneno. Galatians chapter 5 and verse 16. Na nitaongea kidogo kuhusu the Holy Spirit. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inasema, I say then, walk in spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Bwana Yesu apewe sifa. 5 Galatians chapter 5 and verse 16. I say then, enendeni au tembea katika.
In the spirit.
Basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Na kutoka hapo Biblia inaleta maneno yote ambayo ni ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona unafanya kitu moja ya hiyo, are you walking the spirit? You are not walking the spirit. Na unajua Biblia kuna kitu ambayo nilikuwa nasoma na ilikuwa inanishangaza. If there is any that we are warned against, it is to grieve him. Why? The Bible says, tulikuwa tunasoma hiyo Ephesians chapter 4 and verses 30. Iko na mahali ni pahali pakubwa sitasoma, but you can read from chapter 25. Or let me read it. Therefore, putting away lying, let each one of you speak truth with his neighbor. Mimi nataka ujiangalie kama unafanyaga hivyo. Biblia inasema ni direct, hii si sitaki kueleza sana. Praise Jesus. For we are members of one another. Be angry and do not sin. Do not let the sun go down On your life. Praise Jesus. Watu wa kuwekea watu mitego. Nor give place to the devil. Let him who stole steal no longer, but rather let him labor, working with his hands what is good, that he may have something to give him who has a need. Let no corrupt word proceed out of your mouth. Nataka ujipime kwa hayo maneno yote. But what is good for necessary edification, that it may impart grace to the hearers. Unajua kuna mambo mengi sana ambayo Biblia inatuongesha kutuhusu. Na ni sisi tunaongeleshwa. Leo hatuko pale, ni sisi. Kwa sababu sisi kanisa, if we are going to take care of ourselves, we don't need to show the world. Bwana Yesu apewe sifa. The world will come to us. Because we carry the solution. We have the solution of the world. Bwana Yesu apewe sifa. But inalingana how we behave. More, how do we behave? Tunakaa namna gani sisi? Unakaa namna gani? Wewe ni mwalimu, unakaa mbele, unakaa aje kwa staff? Unakaa aje kwa wanafunzi? Wewe umepatia watu kazi, how do you deal with them? Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ni mwenye anafanya kazi kwako. Praise Jesus. Ni nini wewe unatoka kwa mdomo yako? Ni nini wewe inatoka? Which words? Haya, alafu nasema hivi, nilikuwa nataka kuja hapo that I do not grieve the Holy Spirit of God by whom you are sealed for the day of redemption. Ndio muhuri tu ambao tuko naye. Bwana Yesu apewe sifa. The Holy Spirit. Na Biblia inasema namna gani? In the book of Galatians. Nikumaliza na maliza. Bwana Yesu apewe sifa. Msione kama nimemsungusha sana. Lakini 22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Biblia inasema hivi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Yes.
Kuna mambo ambayo hayana sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu inasema hivi, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. 25, tusome pamoja. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Kumaanisha nikikuja kwako nafaa nipate amani. Direct nikuona hivi ni amani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikikuangalia hivi nafaa nipate nini? Hayo tunda. Bwana Yesu apewe sifa. Upendo. Nipate furaha. Nipate uvumilivu. Praise Jesus. Hizo ndizo vitu nikikuja kwako nafaa nione. Na Biblia inasema wenye wanafanya hapo hakuna sheria iko juu yako. As long hata wewe no, hata hakuna mtu anaweza kukuhukumu kwa njia yoyote ile. Hakuna sheria. Praise Jesus. Unatembea katika Roho. Praise Jesus. Kuna mahali unasikia unahukumika. As we have received Christ Jesus, let us also walk in him. Tukuwa tumejengwa. Bwana Yesu apewe sifa. Rooted and firmly established in him, built in him. Bwana Yesu apewe sifa. Then tutembee katika unity, katika mwili wa Kristo, katika upendo. Bwana Yesu apewe sifa. In wisdom, praise Jesus, katika mwangaza, na ya mwisho tutembee katika nini? Roho wa Bwana, na tuishi katika Roho wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka ujipime tu ukitoka hapa, kwa sababu let us put, mimi kuna kitu ambacho naamini. I am in this world. Nashukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema kwamba hatujui wakati. Although mimi sinyakuliwi saa hizi. Niseme ya kwamba nisema hajui wakati. Lakini Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. But I want to witness things. Me, I don't want to struggle kama watu wa dunia.
No. Juzi nimejiita mikutano mingi sana kwa sababu mimi ni mfanyi biashara. Na kuna mambo lazima niachane naye huu mwaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kabisa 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 kabisa. I want to live a better life.
Yes.
Maisha yenye sitafakari sana venye nitalipa deni.
Mm.
Niwe nitafakari sana neno la Mungu. Tulisoma mahali tukaambiwa ya kwamba in the book of Isaiah. Kumaliza namaliza, sitaki ufungue, wacha nikusomee tu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka this peace, the peace of God. Bwana Yesu apewe sifa. But how does it come? It is ni kukaa. The Bible says them that have stayed in him, he give them perfect.
Stayed in him. Peace.
Hiyo ni kukaa. Lakini wakati mwingine Bwana, kuna simu unaweza pigiwa, amani inatoroka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuishi kwa wenyewe ni vizuri. Ni kwa maana walijenga zile nyumba waishi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hakuna kitu kibaya kama kuona barua imetoka kwa wanaitwa namna gani? Hata si landlord, landlord anatumanga watu wengine. Agents. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu haikupatiaki amani. Hakuna. Praise Jesus. Are you staying in the Lord? Na hata hiyo ina trigger amani yako inapotea tu kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. We are supposed to stay there so that we may be in a position to meditate. Tuliambiwa kwamba blessed is the man that does not sit,
Yes. In the seat of scoffers.
does not walk,
In the ways of sinners.
does not stand.
On the way.
Bwana Yesu apewe sifa. But he meditates day and night.
They are
Do you meditate? How will you meditate when you don't have peace? Praise Jesus. Kuna mambo lazima tuambie Mungu. Tunapojengea Mungu hii nyumba, na mimi ni ombi langu. Wenye hawajapata maono, Mungu awapatie maono ya kuwa na kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Na wenye wako na mahali na hawajajenga, Mungu awapatie nguvu na uwezo wa kujenga katika jina la Yesu Kristo. Praise Jesus. Tukienda kumaliza hii nyumba tupate amani. Tungependa kutengeneza pesa.
Mm.
Tungependa, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tungetaka pia kuwa kwa crusade
Mm.
sana zaidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Na tungetaka fedha ambazo tuko nazo zitumike kwa wingi kwa kuwin souls.
Yes. Yes.
Gospel si bure.
Mm. Inagharimu.
Inagharimu. Usidanganyike.
Yeah.
Praise Jesus. Do you want good speakers? Ziko.
Yes. Yes.
A good crusade also cost. Bwana Yesu apewe sifa. Hii yetu huwa inatucost. Huwa inatucost.
Inatucost.
Hata hiyo tutaenda pale itatucost.
Mm.
Praise Jesus.
Amen.
Na kwa sababu tunataka kujenga kanisa mzuri
Mm.
zaidi, it will cost us.
It will.
So tunataka pesa zetu zitumike katika ile hali, si katika kila wakati kutembea katika nini. If you have stayed, you have made the Biblia inasema hivi, he that dwells.
In the secret places.
Then kuna mambo mengi imeandikwa hapo. Alafu inamaliza kusema ya kwamba because you have made the Lord your God your habitation.
Habitation. Habitation. Amen.
Utajaribu kuomba ya kwamba ati 10,000, 1,000 waanguke hivi na 10,000 waanguke hivi. Wanakuangalia hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hauna amani hawezi wakaanguka. Praise Jesus.
Amen.
And also you cannot be in a position to dwell in the presence kama hii mambo yote ya dunia inakukimbisha. Praise Jesus.
Amen.
Na tukaambiwa ya mwisho, we need to abide.
Yes. Abide.
Yesu akasema, I am the vine and you are the branch.
Yes.
Na akasema abide in me and I will also abide ili muweze kuzaa nini?
Me and I in you. Matunda.
Na akasema without abiding in me you can do
Bear nothing.
Praise Jesus. Wewe unajua mahali huko. Mimi nataka hii neno liniongoze na mimi nataka practically to walk according to the word of God.
Amen.
Mungu awabariki na anawapenda sana.